Yes baba.
Hii inamaanisha nini?
E bana, usinga huo kapteni huu nahodha wa mashabiki wote. Nimeona waongozwi vizuri sasa nikasema hii sasa nimekabidhiwa na watu watatu.
Nani?
Wa kwanza alikuwa Ally Kamwe, wa pili Mzee Mpili, wote tulikuwa nao na Mwalimu Yanga. Mwalimu Yanga ni waziri mkuu wa mashabiki. Yeah. Ana cheo hicho alipewa.
Kapewa na nani?
Amepewa na msemaji wa serikali. Msemaji wa serikali wakati anakwenda kukabidhi pesa za mama, akamuona mwalimu akasema, wewe mtu unafaa kuuzungumzia mpira mpaka nyanja za juu, kwa sasa tunakupatia uwaziri mkuu wa mashabiki. Akasema sawa. Basi ndio hivyo.
E bwana, goli nne zikawafanya watani wako wakae kileleni pale.
Goli nne au pointi moja?
Goli nne.
Na pointi moja wanatoka. Niamini mimi. Wale sio sehemu yao ya kukaa pale. Hawajazoea kukaa sehemu kama zile. Ujue msimu huu ukiwa unafuatilia vizuri, Dar es Salaam Young Africans wametoa yale masweta mazito yale. Umeona wengine anakuwa na yanakonola nyani, si umeyaona yale? Yale wameyatoa kwa sababu ya kukaa pale kileleni kwenye lile baridi, watu wavae masweta. Yale yana maana hiyo, sio tu tumepewa tuvae mavazi yale hivi hivi, yale yana maana kubwa mno. Kwa hiyo pale kileleni leo wanakwenda kuondoka, sio sehemu yao ya kukaa. Kwa mimi nina mchezo wa leo, na tunasema siku zote ukimwona Simba yupo kileleni pale au mtu yote yupo kileleni, basi ujue Yanga hajacheza.
Bwana wanajinasibu, wanasema bwana mastreka wetu sisi wanafunga.
Sawa, waendelee kufunga, lakini quality itakuja kuamua nani bingwa. Lakini kwangu mimi wao waendelee kufunga. Kwa mfano, ukitaka kulijua hilo, hebu muangalie Kibu Dennis. Kibu Dennis ana goli ngapi?
Ana goli.
Hana goli. Ibrahim Bacca ana goli ngapi?
Ana goli mbili.
Ana goli mbili. Nani bora? Unaenda na nani hapo? Unaenda na Bacca kwa sababu ana goli mbili. Kwa Kibu Dennis hana goli hata moja. Kwa ndo football jinsi ilivyo, kwamba striker atafunga. Umeona sasa hivi wanavyokuja kumbeza, wanambeza Prince Dube, wanamfananisha mpaka na watu wa hovyo, lakini mwisho wa siku maneno yao hayamfanyi Prince Dube aonekane sio striker bora. Bado tu hajapata nafasi ya kufunga, atafunga. Kwani amepata nafasi ngapi? Lakini mwisho wa siku haijakuwa upande wake, anapiga anakosa goli. Lakini kwa striker atafunga tu. Yeah.
Bwana, leo mchezo wako baada ya maneno mengi sana, kipigo kile kimekutoa mchezoni.
Akijanitoa mchezoni, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna timu siku, unajua kwanza ile siku ambapo tunafungwa na Azam ilikuwa ni siku ya kipigo cha timu kubwa duniani. Sisi tuliungana na wenzetu wakubwa duniani, wakina Man City, wakina Arsenal, tulipigwa. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya vipigo duniani vya timu kubwa. Kwa hiyo sisi tulipigwa. Arsenal alipigwa, Man City alipigwa. Na ndio maana Master Gamondi anasema lazima ukubaliane na yote kwamba unaweza ukapata sare, ukashinda na ukafungwa. Lazima tukubali. Kwa hiyo sisi binafsi tulipoteza mbele ya Azam. Nashukuru tumepoteza mbele ya Azam. Ningekuwa nimepoteza mbele ya Kolo mpaka sasa hivi msingenikuta hapa. Ningekuwa ndani mngepewa taarifa Kizinga yuko ndani hoi. Kwa kufungwa na Makolo mimi.
Hem, tuzungumzie sasa mchezo wa leo. Chamazi.
Mchezo wa leo. Mchezo wa leo utakuwa ni mzuri. Utakuwa ni mzuri na moja kati ya vitu ambavyo tutakwenda kuwaonyesha watu ni kuwa na kikosi kipana. Kuwa na kikosi kipana kuna kwenda kudhihirika leo. Tuna nyota wengi sana ambao tunawakosa katika mchezo wa leo, lakini Master Gamondi tayari ameshaandaa squad yake vizuri kwa ajili ya kuwakabili hao watoto wadogo Tabora, na mimi naamini tutaibuka na ushindi. Hatuna maana kwamba Tabora United ni wabovu, ni wabaya, hapana. Wamejiandaa vizuri, timu nyingi zimejiandaa vizuri. Tutakwenda kuwa na mchezo mgumu, mchezo mkubwa, tutacheza, lakini naamini kwa kikosi changu tutapata ushindi.
No Kwasi, no Bacca, no Jobu.
Ya no Kwasi, no Bacca. Yaani sehemu kubwa ambayo tunaikosa ni kwenye safu yetu ya ulinzi. Tunawakosa wachezaji wengi sana. Lakini mimi naamini kwa uwezo wa Master Gamondi na wachezaji aliokuwa nao, siku ile ile mchezo wa Azam unatamatika, tayari alishaona anawakosa watu gani, alishaingia kwenye safu ya kupika, alishaingia kuwapika watu. Ni kiasi gani amewapika tutakwenda kuona leo. Usishangae ukamkuta hata Msheli akaambiwa cheza namba 5. Wewe usishangae kwa sababu kuna utajiri wa wachezaji na akipewa maelekezo, Gamondi unajua anaelekeza siku tatu tu. Utakaa hapa, utakaa hapa. Kwani mlitegemea kumuona Dennis Nkane mechi ya Singida Bigi? Mlitegemea kumuona? Hatukutegemea kumuona anacheza mwanzo mwisho.
Na ni kwa sababu tu Pacome alifunga goli. Kama asingefunga goli, ile man of the match ilikuwa inamwangukia yeye yule mtoto yule. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tumwachie Master Gamondi, tutakwenda kuona leo anakuja na plani ipi. Atakwenda kudhihirisha uwezo wake ulivyokuwa mkubwa zaidi, atakwenda kudhihirisha ni kiasi gani lile jopo lake lile la yule mtu mweusi lina utaalamu wa kiasi gani. Mimi naamini tutakwenda kucheza mchezo wa leo tukiwa tuna mapungufu ya watu wengi sana. Tutakwenda kushinda. Yaani kuwa na upungufu wale wachezaji wa nyuma sio kesi. Yaani wale watajua namna ya kuwapanga, ila balaa liko mbele. Wale nyuki wa Tabora wale. Wale nyuki wa Tabora hawana meno. Tegemea kuwaona nyuki wa Dar es Salaam Young Africans. Wewe umesahau tarehe 8 unasikia hao sio nyuki. Baada ya Kolo kupigwa goli moja la Max, unasikia hao sio nyuki. Ni wananchi sasa wale nyuki wale ndio wanakwenda kufanya maajabu leo pale. Pale. Ya. Na mimi nasema kitu kimoja. Marefali wachezeshe haki. Unajua lazima tupambane kupaza sauti kuhakikisha marefali wanakuwa ni sehemu ya kutendea haki mpira wetu. Brother, unaangalia mechi ya Simba na KMC. Sawa, penalti imepatikana halali kabisa, mwenyewe naunga mkono, naunga hoja. Shomari Kapombe, show me the way, ameangushwa ndani ya eneo la hatari. Sahihi kabisa. Amepiga mguu yule mtu. Ameanguka ndani ya eneo la hatari. Refari umefunika penalti, lakini jamani, refari huyu kweli wa kuacha kuangalia penalti na kupigwa kaka na shangaa wachezaji wasiingie ndani ya box. Lakini wale waliokuwa na washangaa wasiingie ndani ya box. Anawaangalia wachezaji wa KMC ndio wasiingie kwenye box. Lakini wachezaji wa Simba wakajazana kwenye box na wakafunga penalti. Penalti, mtu anaenda kupiga penalti kama anakwenda harusini. Hatua ya kwanza anasimama. Hairuhusiwi kwenye penalti ile. Hatua ya pili anasimama, anapiga. Hilo la kwanza. Jambo lingine unaweza kuangalia ni kiasi gani kwamba refari wakati penalti inapigwa, je, wewe unavyoangalia wale wachezaji, golikipa ana mstari wake hatakiwi kuvuka. Wewe refa unaangalia kule, aliyekuwa anamwangalia refa golikipa ni nani? Kwa hiyo bado kuna shida, tuna haja kubwa sana ya kuhakikisha tunapiga kelele za kutosha sana, kuhakikisha kwamba marefali nao wanakuwa ni sehemu ya kulikuza soka letu hili. Sio TFF na bodi ya ligi, Mheshimiwa Rais wetu wamepambana sana kuhakikisha soka letu mpaka ligi yetu inafika hatua tulipofikia. Ligi yetu imekuwa nafasi ya 5 ya 6. Hatukufika kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya uongozi uliokuwa bora na mambo mengi yaliyokuwa yako bora. Lakini leo hii unakuja kuona mtu anakuja kufanya maamuzi ya ajabu ajabu. Nimeshangaa kuna goli moja lilifungwa, nafikiri ilikuwa ni walikuwa wanacheza Kagera Sugar na Dodoma Jiji kama sikusahau. Dodoma Jiji mchezaji ametoka, anamtoka mtu kabisa, unaona anamtokea nyuma kabisa, anakwenda, alafu referee linesman linafungwa goli, linesman anakataa, anasema kwamba ni offside. Ilitusikitisha sana. Tena dakika za 90 unaonyesha ni kiasi gani unataka kuwabeba watu. Kwa hiyo hatukuja hapa kwa ajili ya kuja kuwabeba watu, mwache mtu afungwe kwa uwezo, mwache mtu ashinde. Unajua kuna wachezaji wanapambana uwanjani. Mchezaji anapambana sana, anakaba sana, anajitoa, lakini dakika za mwisho unakuja kumwangusha. Kwa nini umwangushe? Mwache mtu afungwe kihalali. Umeelewa? Mimi nimekuwa ni muumini wa kusema kwamba kadi nyekundu aliyopewa Ibrahim Bacca ilikuwa ni kadi sahihi kwangu mimi binafsi, kwa namna ninavyofahamu mpira na sheria 18, kwa sababu alikuwa ni mtu wa mwisho. Umeelewa? Arajiga pale alitenda haki. Lakini kuna matukio mengi sana Arajiga alikuwa anayafanya ni ya ajabu sana. Wewe unaweza ukamuona Dickson Job anakwenda kumuelekeza kitu au kumwambia kitu, lakini ananyanyuka mfukoni anampa kadi. Kwa nini unafanya hivyo? Kadi za wachezaji wa Yanga zimekuwa nyingi. Ndio mpango mmepewa, mmeambiwa kafanyeni hivi ili wa watu. Unajua wanatafuta namna ya kututoa mchezoni. Kaibuka muuni mmoja hapa. Mtu wa mpira na ni CEO kwenye timu moja hapo juu hapo. Ni CEO kwenye timu moja ya kamanda mmoja hivi hapa anafahamika. Umeelewa?
Kamanda gani?
Umjui bwana? Kuna timu moja ya jeshi huku bwana, wasije wakanipiga mitama wale. Timu moja ya jeshi ya meja. Sasa CEO wao yule. Yule bwana anadiriki kukosea mpira heshima, anadiriki kukosea mpira, anadiriki kuidharau Dar es Salaam Young Africans, baba wa mpira wa nchi hii. Yanga ndo timu pekee ambayo ni nafasi ya kwanza katika nchi hii. Umeelewa? Hilo halipingiki. Ndo baba wa mpira wa nchi hii. Anakwenda kuisema Yanga vibaya, anaandaa kitu, yeye na wenzake wanachukua chupa za maji za GSM, wanachukua sindano za mabomba ya sindano yaliyotumika, wanakwenda kuziba, sijui kamera imezibwa, wanakwenda kuonyesha vitu, kuonyesha tu chupa ya GSM, unasema kwamba Yanga wanatumia Sindano wanajichoma, wanajidunga, wanatumia madawa kwenye kucheza mpira. Kweli unafikia hatua ya kukosea mpira mtu kama huyu? Tulikuwa tuko radhi, tulikuwa tumepanga jambo kwamba mashabiki wenye nguvu wakiongozwa na mimi kama kapteni twende rasmi tukamfungulie mashtaka yule bwana kwa kuudharaulisha mpira wa nchi hii, na tushinikize vibaya mno Meja amtimue. Hafai kuwa kiongozi wa mpira. Huwezi kuchukua watu wakafanya rekodi yao wakachukua kitu wakakiweka hewani kwamba Yanga wanatumia madawa, Yanga wameweka chupa zao, wameziba kamera, kulikuwa na nini humu ndani? Unaweka na mabomba ya sindano. Uko serious kweli? Na we ni mtu ambaye unauchambua mpira. Tulisikitika sana watu wa Yanga, tulisikitika sana.
Bwana, tumalize na hii. Wiki iliyopita mjadala ulizuka sana ya kwamba kuto kutumia vyumba na kuvunja vunja pale uwanjani. Hizi imani hizi zitakwisha lini?
Na mimi nimetoa tamko kama nahodha wa mashabiki, tunataka bodi ya ligi pamoja na TFF kabla wiki haijakwisha, ndani ya yale masaa 74 wao wametoa tamko rasmi na adhabu kali kwa Azam Sports. Azam, bodi ya ligi mwanzo kabisa wa msimu walitengeneza kanuni kali sana ambazo zinapinga vitendo vya kishirikina, si ndio?
Kwa nini? Kwa nini?
Ukiangalia Azam wamefanya vitendo vya kishirikina vya wazi kabisa, vya wazi kabisa. Azam wanaonekana pale watu wao wanamwaga mwaga dawa katika milango ile, umenielewa bwana, wanamwaga pale dawa ili wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wakipita pale waonekane wako dhaifu la hali, umenielewa bwana. Na siku zote mara nyingi mimi napenda kusema kitu pekee ambacho unatakiwa kukifuata katika maisha yako, fanya sana ibada, mwelekee Mungu wako. Fanya ibada za usiku, muombe Mungu akuonyeshe maono ya kesho. Si unanielewa? Sisi tumekuwa mara nyingi ni waumini wa kuwatembelea watoto yatima, tunatoa sadaka. Si unaona? Mara nyingi si unaonaga?
Naona.
Tunakwenda kutoa sadaka kwa watoto yatima, tunafanyiwa dua, watoto wanalia kabisa toka machozi kwa sababu ya kuiombea Dar es Salaam Young Africans. Ile ndo tunafundishwa tufanye hivyo, kumwelekea Mwenyezi Mungu akufungulie milango. Sisi tunaomba ushindi kwa Mwenyezi Mungu, sio ushirikina. Lakini wakati tunamuomba Mwenyezi Mungu, kuna dua ya kumuomba Mungu akufungulie, akupe maono ya kesho. Sisi Mwenyezi Mungu anatupa maono ya kwamba hapa Yanga msipite. Simba hawa washirikina wamemwaga dawa kwenye mlango, msipite. Mkipita mmefungwa, piteni huku nyuma. Basi tunapita mlango mwingine pa, tunaingia uwanjani. Tukiingia kolo hatufungi. Kolo hatufungi hapo. Hayo ni maono yanayotokana na ibada unayoifanya. Tunakuwa na maono ya kuona mbali. Lakini kuelekea kwenye mchezo wetu sisi na Azam, kwanza timu imetoka Zanzibar. Unaweza kuona ni kiasi gani ratiba ilikuwa imebana. Sijui wanatufanyia kampeni hawa, tushuke na hatushuki. Yanga anatoka Zanzibar, kwanza ametoka Arusha kucheza mchezo mgumu na Coast. Wachezaji wamechoka, tunatoka huko tunakwenda Zanzibar. Angalia kitambo cha kutoka hapa mpaka Arusha, kitambo cha kutoka Arusha mpaka Zanzibar. Utoke Zanzibar uje Dar es Salaam, wachezaji siku sijui ngapi wameshacheza mechi 4. Sio kweli jamani, mnatutakia nini sisi? Tuacheni, tumesajili vizuri, tuacheni tucheze mpira. Tunakuja kucheza Dar es Salaam hapa, hakuna maandalizi yote, wachezaji wamechoka, kiongozi wetu amemfungia yule Walter Wilson, umeelewa bwana? Yaani vitu vya ajabu ajabu. Sasa unafanya maandalizi gani pale? Hata maskini Mungu, hata kwa watoto wadogo hatukwenda kuwatembelea. Watoto yatima kwenda kutoa sadaka, hatukwenda kuwatembelea.
Sasa hizi imani zilitokea hata kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo.
Kwanza tungeenda kuwatembelea watoto yatima na kutoa sadaka, tukarudi kwenye yale maono ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Mimi nakwambia ile mechi ya Azam pale tusingepita mlangoni. Tungekwenda tungekwendaga hata na nini zile puchuti zile sijui, tungepanda nazo, tungedondoka nazo uwanjani, kwa sababu tunakuwa tuna maono ya kuona pale. Mshirikina yoyote ukitaka kumjua muombe Mungu sana, atakuonyesha. We bwana umeamka bwana chopa, ukiamka chopa pale mlangoni utakuta watu wamemwaga mwaga dawa washirikina. Chopa upiti ule mlango. Mungu atakuonyesha. Sasa sisi tunaonyeshwa maono. Simba wachawi wamemwaga dawa, msipite hapo. Mkipita vijana wangu hapo, Mungu anatuelekeza hamwezi kushinda hii mechi.
Ongea na mashabiki wa Tanzania wa mpira.
Mashabiki wote wa mpira, kwanza naanza na mashabiki wa Yanga. Wewe ni shabiki, jitahidi sana kutoka kwenye ushabiki nenda kwenye wanachama. Nimefurahi sana kumuona mtu mmoja, bwana mdogo huyu wa Kigoma, Dr. Mohamed, amenifurahisha sana kwenye posti yake juzi. Anawahamasisha watu wa Simba wakate kadi za mashabiki. Elewa, kadi za mashabiki sio za wanachama hizo, kadi za mashabiki. Huku viongozi wetu wakifanya utaratibu wa kutupatia mchakato kae vizuri, tupate kadi za wanachama. Unaweza kuona ni kiasi gani tumewacha mbali eh?
Sisi tuna kadi za wanachama, wao wana kadi za mashabiki. Wewe bado hujawa mtu wa mpira. Vizazi hivi unavyoviona hivi, hawa watoto wa 2000 wakina Mzaramo, Kisugu, Dr. Mohamed, hao wote wakina KMZ Wanda, hawa watoto wa mwaka 2000. Hawa ni watoto ambao ukiwaangalia, nimeshaka nao sana mimi kama kapteni. Tayari nimegundua wale wote hawana kadi ya wanachama. Wenye kadi za wanachama ni wakina Mzee Saidi. Umeelewa? Mzee Saidi, wakina Mzee Kilumoni, bwana, wakina hao wazee wazee hawa, wale wa zamani kidogo. Wale ndo wana kadi, labda kidogo mdogo wangu Mandala Simba, yule kidogo ana kadi ya wanachama na yule anaweza akasimama kwenye jambo lolote. Hao wengine hawana. Kwa hiyo ni washauri wale mashabiki wote wa Dar es Salaam Africans kwanza kujipatia kadi, toka kwenye ushabiki njoo kwenye wanachama, upate kadi yako, utakuwa umetisha sana. Tuna lengo kubwa sana dhidi ya klabu yetu kuhakikisha tunawashusha National pale, kwanza kwa kuwa na wanachama wengi. Na nyinyi ambao hamna kadi za wanachama, endeleeni kuomba Mungu, huenda akawashushia baraka, kwa sababu nyinyi mmekosa baraka za Mwenyezi Mungu, kwa sababu nyinyi tajiri wenu kashawaona nyinyi wanafiki. Toka lini mnafiki akafanikiwa? Tajiri mwenyewe anasema tuache unafiki, si ndio? Klabu ya wanafiki siku zote haiwezi kufanikiwa, na ndio maana kwambia leo wanashuka pale kutoka kwenye kilele, wanashuka kwa sababu ni wanafiki na watu wa fitina. Pale watatoka siku zote. Mtu mwenye fitina hawezi kuuona ufalme wa mbingu na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hawa mafanikio kwao wataendelea kuyasikia tu kwa sababu ni wanafiki na watu wa fitina. Kwa unachowaambia mimi, endeleeni kuendelea na fitina zenu, watu wa fitina. Endeleeni kuwa na unafiki wenu ambao hamtafika kokote. Ila nyinyi mashabiki wa Yanga, endeleeni kuiombea Dar es Salaam Young Africans. Tayari watu wanaleta fitina, tayari kuna vitu vingi vinafanyika, kuna majungu, kuna watu kupanga matokeo, kuna watu kupanga huyu apewe kadi, huyu apewe hichi, huyu apewe hichi. Lakini tutapinga, tutapiga dua na tunakwenda kufanya dua moja kubwa mno. Yeyote atakayeshiriki kutaka kutukwamisha atakwama yeye. Narudia tena, atakwama yeye. Kitu kingine, wewe shabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambaye huna kadi na unajifahamu unaishi Kijitonyama, unaishi maeneo ya Kijitonyama na Makumbusho, njoo kwa Kizinga, kuna kadi yako ya wanachama, utakuwa umetisha sana.
Basi mimi nikushukuru sana.
E bana, asante sana, msalimie Chopa.